Familia nne katika eneo la Kirimunge kwenye kaunti ndogo ya Kirinyaga ya Kati zimeachwa bila makao baada ya nyumba zao kusombwa na mafuriko kufuatia mvua inayoendelea kunyesha katika eneo hilo. Grace Kibara, mmoja wa waathiriwa, anasema aliamshwa na tukio hilo usiku wa manane na hakuweza kuokoa chochote kwani nyumba yake na vyote vilivyokuwa ndani vilisombwa na maji hayo. Mwathiriwa mwingine Francis Murimi alimlaumu mwanakandarasi aliyetia lami barabara ya Kirimunge kuelekea Kerugoya akidai kwamba hakujenga mitaro ifaavyo.
Nyumba ya mzazi ndio ilianzia kuanguka, ikaanguka, tukajaribu kukinga, lakini maji, kwa vile maji ilikuwa mingi, saa tukashindwa na kukinga. Nyumba ya brother yangu ikakunja na nayo ikaanguka tena.
Manake kuna maji inatoka pande hii ya Mukinduri na kuna ingine inatoka huku barabarani huku Mchaina alichimba. Sasa kuna mtaro ilikuwa inatakikana iteremshe maji kule chini, haikuwezekana. Wamejaribu sana, wameenda mpaka kwa DC, wakanja kukawa na mkutano huku wachimbiwe hiyo, haikuwezekana. Sasa kama tunaomba serikali ikikunja hii maji iko hivi, wajaribu vile itachimbiwa mtaro na kule kwingine nako kutombolewe kule, hii janga inaweza kuisha.
Mvua nyingi ilinyesha usiku na ikaharibu nyumba kadhaa huku Kirimunge, nyumba tatu nne hivi zikambomolewa zote na kila kitu ikakuwa ya kupotea. Mheshimiwa aliposikia hii kilio cha watu wake asubuhi, alitutuma huku asubuhi kuja kuangalia, alafu saa hii ametutuma tena ili tuwaletee kitu ya kukula hii siku ambazo wako na shida kadhaa.
Kwingine.